Kitovu cha kuanza mapambano dhidi ya kutokomeza mmomonyoko wa maadili na ukatili ni nyumbani kwako, baba na mama na familia yako na mtoto wako. Kama unaenda kukaa kwenye vikao mbalimbali vya harusi, vya majumuiya na vingine vyote vya vikoba, muanzishe utaratibu wa kukaa nyumbani kwenu na familia zenu. Mchukue ya maneno tunayoyaongea, muyaweke kwenye simu zenu, watoto wasikie kama wewe kuongea huwezi. Vinginevyo, mtoto ambaye wewe uliyemzaa umeshashindwa kumtengeneza amjue Mwenyezi Mungu, wewe umeshindwa. Maana yake dunia inamsubiri ikamtengeneze inavyotaka yenyewe. Utasikia kilio na uharibifu. Tukatae haya kwa kudhani kwamba nimempeleka shule, nimelipa hela, watamtengeneza huko. Watu wabaya hata huko hapo tunayasikia matukio. Nguvu ya mwanao ni namna gani umemtengeneza akatae, ashituke mapema. Mbona umemwambia usitoke nje usiku, kuna hatari na atoke? Mbona mwanao asipoonekana saa 4 saa 5 usiku wewe ulali? Mbona kuku ng'ombe akipotea hapa kijiji kizima hakilali na tumeona scout hapa? Mbona wewe usipopendeza kwenye shughuli uendi? Ngoja tu mimi niseme. Maana tuna complicate mambo. Tunasema waziri unasemaje? Waziri unasemaje? Na mimi nasema nyinyi nyumbani kwenu ambako ukatili unatokea 60% kwa watoto hao ambao ndo wake za mtu fulani kesho na waume wa mtu fulani kesho. Mbona nyinyi hamfanyi sehemu yenu? Tanzania, Afrika, lazima tubadilike mindset kabisa. Dunia inakoelekea hii ya kidigitali ina kushoto na kulia hapo hapo, na mstari mwembamba kati ya kushoto na kulia. Kitakachomlinda mtoto wako ni umepandikiza ulinzi gani kwenye fahamu zake akiwa mdogo. Kama ulivyomuita jina Joyce au Mwajuma au Juma au Yohana akalishika, hata atakapokuwa mzee akakutwa kwenye kundi la watu akasema Mwajuma, akashtuka akasema ni mimi, kumbe kuna Mwajuma mwingine. Ndivyo hivyo mzazi unatakiwa ukapandikize chembe chembe hizo ndani ya mwanao. Hapa Levolosi, Kimnyaki, Arumeru ni kati ya zile jamii ambazo zina mwamko wa kuketi na kujadili mambo ya kijamii yanayohusu maendeleo na ustawi wa jamii. Na katika kutambua mwamko huu, nitumie fursa hii kuambia wataalamu wa maendeleo na ustawi wa jamii kote nchini kwamba hii ni fursa. Unapoona jamii imekaa inajadili jambo la kwao, ile tu kukaa wakakubaliana wakasikilizana lile jambo, hiyo ni fursa kwamba wanajitambua. Piga makofi. Sasa kazi yako ni nini? Wewe mtaalamu wa maendeleo na ustawi wa jamii, kuongeza kasi ya kuzifikia jamii ambazo tayari zimehamasika kujadili ajenda za maendeleo na ustawi wa jamii na kuwajengea uwezo ambao uwezo huo utawasaidia wanajamii wale kuandaa mipango ya kijamii inayoenda sambamba na katiba na sheria mbalimbali ambazo nchi yetu inazitekeleza. Na hapa nipige makofi kwa sababu nimesikia wasilisho lenu zuri mliloliandaa siku zile, mmekaa kikao, mmelipeleka likapitie kwenye utaratibu wa halmashauri. Huko ndio kujitambua. Piga makofi kwa Arumeru. Wako watu wanataka kuniaminisha kwamba eti watu hawa hawaelewi utaratibu. Wako watu wakiona jamii ya Watanzania imekaa inajadili jambo lao, wanatafuta engo mbaya tu. Yaani wewe watu Wanasema wakikaa watu kadhaa na Mungu yuko kati yao, wewe unatafuta kitu kibaya unaondoka nacho. Watanzania, sio tabia nzuri hiyo. Wao watu wanajielewa. Ndio maana mjadala wao wameupeleka ili ukatazamwe na wataalamu wa sheria, alafu washauriwe ili watekeleze kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Arumeru oye! Arumeru safi! Nafikiri wale ambao wanadhani kwamba wataalamu wetu hawapo, serikali imelala, wananchi hawajielewi, watakuwa wameelewa. Na nimelisema kwa maneno mazima mazima kwa sababu watu waelewe kwamba jamii kupata nafasi ya kukaa ni tija. Sasa twende tukawaongoze waende vizuri, na bahati nzuri hawa wanajiongoza wao wenyewe. Risala yenu nzuri sana nimeipokea, naondoka nayo. Naenda ukurasa wa mwisho tu, maombi kadhaa yametolewa na mimi kwa ujumla wake nayachukua haya, nikiomba taarifa ya mkoa nione ombi lipi wamefikia wapi, na sisi kama wizara pamoja na wadau hawa tuliokuja nao, kama tunaungana na nyie tuunganie kuanzia wapi. Hata hivyo, swala la zahanati kuhusu huduma ya mama na mtoto pamoja na maabara, nitawasiliana na wizara inayohusika na dhamana za afya tuone ilikuwaje. Lakini kabla sijaenda kwa waziri wa afya, nitapenda kupata sasa taarifa ya mkoa, nini kinaendelea. Huenda kuna hatua hapa zinaendelea, lakini mbunge amesema anaenda kulisemea na mimi niko pamoja naye. Tutapeleka hizi taarifa huko kwenye dhamana ya masuala haya ya ujenzi wa zahanati na vituo vya afya. Kaya maskini zinastahili kuingizwa katika mpango saidizi, hazijaingizwa. Ili nalo ni la sekta mtambuka, ila mimi kwa sababu ni la jamii naungana na mbunge wenu kwenda kutazama nini kinaendelea hapa, shida ni nini, baada ya kupata taarifa ya mkoa. Swala hapa limesemwa la cherehani, hadi sasa tuna vyerehani 10 na mimi nimeanza kulifanyia kazi hapa hapa. Amo, njoo tueleze habari za vyerehani hapa. Amo niseme kuna mwingine. Huyu ni mdau tumekuja naye. Hebu umeniambiaje pale nilipokuambia tunaondokaje hapa na hii habari ya vyerehani? Sema kwanza.
Nimeahidi nitatoa cherehani 5.
Asante sana.
Jamani, tumpigie makofi huyu mdau wetu.
Cherehani 5 kutoka AMO Amo Foundation.
Cherehani tano. Na mimi wakati nauliza majeshi yangu ndio kuja nayo kwamba msio mnaongozana na mimi alafu hamna majibu ya maswali magumu ya wananchi. Ngoja sasa mumsikie kaimu katibu mkuu. Hebu usimame hapa mmoja useme tunaacha nani?
Kaimu katibu mkuu wetu anaungana na Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo yako umetuelekeza tulete vyerehani viwili vya kisasa vya umeme.
Asante sana. Kwa hiyo hii ni kwa habari ya vyerehani. Najua mna vyerehani vingine. Lakini jamani, sitaki kusahau nilivyopendeza hapa. Nimependeza sijapendeza? Nitasahau hata kusema asanteni jamani. Asanteni sana kwa zawadi nzuri za Kimnyaki. Asanteni sana kwa zawadi mbalimbali ambazo nimezipata hapa. Asanteni kwa upendo. Asanteni kwa kila kitu. Na sasa tunakwenda kituo cha yatima pale tukawaone dakika chache tuwasalimie ili tuendelee na safari ya kurudi makwetu. Na nyinyi tutaonana tena kama nilivyosema, kuna sababu ya kurudi Levolosi, kuna sababu ya kurudi Kimnyaki na Arumeru. Na mimi kwa haya nasema yeyo takwenya, Papa takwenya. Mungu abariki.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali